Potea tena.
Ha, sasa siwezi potea hapa. Nimeshapajua vizuri, kwani mimi ni ngiri?
Ngiri hufanya nini? Hupotea?
Hapana, ngiri husahau haraka. Siwezi sahau njia ambayo nimeshapitia.
Nilisikia kuwa ngiri anaweza kuwa akikimbizwa na simba, kisha akipiga hatua mbili anasahau, anaendelea na shughuli zake, na hapo ndipo hushikwa.
Karibuni sana. Siwezi ngoja kusikia kanuni zingine.
Hata umkaribishi mwenzako ndani apate angalau chai?
Walichelewa kupika, lakini ikiwa tayari watatueleza.
Hata tuko pabaya sana. Tunaweza kutembea shambani. Ama Ashura utaanguka?
Haha, niko fiti, tuendelee.
Usijali, watatuelezea ikiwa tayari baada ya muda mfupi tu.
Hamuna neno. Tutaangazia kanuni kadhaa za kiasili, yaani principle of nature.
Ehe.
Mojawapo ni kanuni ya kutumia njia za kibiolojia.
Tuelezee zaidi.
Epuka utumiaji wa vifaa sana.
Unamaanisha nini ukisema usitumie vifaa? Tunawezaje kufanya kazi bila vifaa?
Inawezekana Credo, usitumie mijembe kubwa kama ya tingatinga. Utakuwa unatatiza ile rutuba iliyo kwenye ardhi. Kwa hiyo, unaweza kutengeneza tu vitanda vya upanzi.
Ehe, jinsi ulivyofanya kule kwetu Farming and Health Education
Ndiyo, pale kwenye vitanda za upanzi na futi 6 kwa 6, urefu na upana, yani 6 by 6 beds.
na kupata vizuri.
Ule udongo wa juu huwa na viumbe hai ambazo hutengeneza udongo kuwa na madini, na utaweza ukaongezea tu mbolea na nyasi zilizokatwa na zile mbichi na kupanda hata bila kulima.
Ala, hiyo nimejua leo na lazima tutengeze kadhaa.